Need to have our morning conversation. We've got a problem, a generational problem. I had no idea this problem existed until yesterday. And the generation suffering is aged between 30 and 35. There's something happening there that is not making sense. Listen up.
Mimi ni born 90, maanisha ni 35. Naamka nasikia nimechoka.
What do you mean? You're 35 years old.
Hadi mi niko Nairobi but mimi nilikuwa napanga niende ushago na feel kuchunga ng'ombe. Naona nasikia nimechoka. Nasikia Nairobi inanichosha hadi kwenda job asubuhi siku hizi hadi nimewekwa disciplinary mara tatu, nachelewa.
Tunaona sisi tumejikubali. We are from 35 and I date 45 and above. Those are my people.
You only date 45 and above.
Yes, because people in my age group are just,
What are the men around 35 like?
they are delusional about their energy levels, about what they can offer.
Uh-huh.
Hawajui ni gari ama shamba.
Sijui siku hizi ni mimi tu peke yangu ama tuko wengi. Unaamuka tu umechoka.
Uko miaka mingapi?
Born 1993, hata nasikia hiyo kazi inaweza kaa, lakini sababu hata sina inheritance, sina kitu yoyote, yani najitafutia, naogopa kuoa, naogopa kuvaa kitu yoyote, hata kama ni katiba napata wengi sana, chapter moja mbili, baada inafika jioni unasikia umechoka.
What do you mean? What is going on?
Unajua kuna mafuta taa paraffin tulikuwa tunawekewa shule.
Eh.
Sijui hao waliekewa diesel.
They want to lower your libido.
Hata saa hii at 35 hao wameisha kabisa battery.
35.
Battery hao wameisha kabisa. Hawako, haezi start hata ukisukuma kwa mteremko.
Takiragita gĩa tata rudia.
Kuzidisha, hawana pesa, hawajijui, hakuna mtu anawataka.
No.
Their age mates, they cannot marry their age mates. Hawa watoto wanawataka, hawawataki. They are there confused. Wanunue gari, wanunue shamba. They are there.
So who's dating them? Who's loving them? Who's marrying them?
They are just there. They are there wondering.
You can't be just there. How are you just there?
Na wamechoka already.
You're 33, 35. Ni nini?
Wako tu. And it's men. They are just there. Wako hapo.
The lady in this trunk of calls says she cannot date her age mates. She dates 45 and above. She's 35.
The question you need to ask, who's
The young girls who are 22 are going for 50s. So who are you dating, guys?
jamaa 35 wako kwa shida sana. 35 years, 33, 35. Men. Ai. Hakuna mtu anawataka. Na hawana kanyamu, hawana.
Matire ene.
Wanaachwa.
I can stop laughing at them.
Wako na pressure sana.
Who are these people? Are you one of them?
Mimi ni born 90, maanisha ni 35. Naamka nasikia nimechoka.
What do you mean? You're 35 years old.
Hadi mi niko Nairobi but mimi nilikuwa napanga niende ushago na feel kuchunga ng'ombe. Naona nasikia nimechoka. Nasikia Nairobi inanichosha hadi kwenda job asubuhi siku hizi hadi nimewekwa disciplinary mara tatu, nachelewa.
Tunaona sisi tumejikubali. We are from 35 and I date 45 and above. Those are my people.
You only date 45 and above.
Yes, because people in my age group are just,
What are the men around 35 like?
they are delusional about their energy levels, about what they can offer.
Uh-huh.
Hawajui ni gari ama shamba.
Sijui siku hizi ni mimi tu peke yangu ama tuko wengi. Unaamuka tu umechoka.
Uko miaka mingapi?
Born 1993, hata nasikia hiyo kazi inaweza kaa, lakini sababu hata sina inheritance, sina kitu yoyote, yani najitafutia, naogopa kuoa, naogopa kuvaa kitu yoyote, hata kama ni katiba napata wengi sana, chapter moja mbili, baada inafika jioni unasikia umechoka.
What do you mean? If you're one of them, please give me a call. What's going on in your generation? What help do you need?
Because this is crazy. You're in the prime of your life. Jennifer Kanyiri is saying, I tend to agree most men in this 30 to 35 bracket have been affected by a drinking of alcohol. That's why most of them are not being consistent in maintaining a job unless they change their way of living. Booster Steve saying, I'm in the age bracket you're talking about, and I'm wondering why people are complaining. Because me, appetite iko juu. Hata nashangaa, diet is the key. Clifford Kenya the Saints, some reasons that can result them to be tired may include health issues, mental issues, physical changes, metabolism. Physical changes, metabolism slows down with age. It's not age. They are 35. Cleophas. They are not 63. Morning, Tarusa Serune, are you well today? No, there's something going on here. Mozo Kanyiri is saying, I have my niece, she's 33. So your nephew is 33. The dude sleeps at 12 a.m. and wakes up at 12 p.m. the following day. You help him look for a job, he'll drink daily until he's sacked. I'm shocked that it's a widespread problem. They are lazy na ni watu wa sherehe. Are you in that age group? Hello?
Hello.
Morning.
Yes, morning, Mr.
Yes, sir.
Yes, sir, habari ya masiku.
Tuko poa kabisa.
Mwalimu akoje?
Kuchonjo kabisa.
Aha. Now, nikuulize swali tu rahisi. Mtu ameshinda Backstreet anakunywa kikombe ile ya black ya keg. Anakunywa ile ingine regular. Anakunywa sijui, anakunywa Chrome. Anakunywa hizi zingine Hunter's Choice. Yeah? And then ako 30. Huyu income yake, mshahara yake analipwa 40,000 ama 30 ama 20. Ako na rental house anaishi. Huyu mtu ataamka aje bila kama hajachoka? Ataamka aje kama hajachoka? Because anatumia pombe saa hizo. Maina ametoka Al Capone. Sijui, Maina amekuwa akitumia cognac. Unakunywa Hennessy, unakunywa and all the others. Kwanza ukunywa TVS, unakunywa extra old. Extra old, kitu imekaa, kitu mzuri. Na you are you almost 50 floor. Uko karibu 50. Sasa mtakaaje na huyo kijana wa 30?
Shida ni hizi vitu wanakunywa.
Shida ni hizi vitu wanatumia, unapata mtu ana rege kombe, sijui oh, fanya hivi, fanya hivi na hajajipanga.
Na wakuli.
Wacha kukula na kula na kula nja kule nini? Sasa hizo nasikia ameenda pale amekula zile nyama za rogeo, zile za pan, zile za street side motor, za zile za kumi kumi. Wewe umekula breakfast vizuri.
Atakuwa na shida huyo.
Atakuwa na shida kubwa. Wewe is Maina, Maina kwa wapi huyu? Where is this Maina?
Niko hapa nasikiza.
Where are you? Maina. You talk to these guys. Sasa unapata kama msichana kako na 25. Akataki mtu ako na 30, anataka mzae. Mtu akikaa pale, anaona hey, Maina amepark X6 pale. Huyu ni mwalimu ameweka range. Ni sawa. So I must take one of them. Lazima nichukue moja wao. Because anajua ni sawa. Hiyo gari kugurumisha hivi ni pesa. Insurance hiyo ya gari ni pesa. Driver, we ujibebi, you've got a driver.
So hawa jamaa 35 hawawezani hata na hawa wasichana wa 22.
Wawe mwalimu utawezana aje na yeye? Unapeleka mtu aje akakunywa kikombe keg, nani msichana
Kia nani?
utampeleka aje? Then wewe unasema ati unalala ati una hata hiyo moja atapata wapi? Jafeth hiyo, one Jafeth atatoka wapi? One Jafeth atatoka wapi?
Na ashatwa lock already.
Na saa hizo unapata mtu saa hii instead afikirie venye atapata pesa saa hii, a grab the opportunity yenye iko, ana misuse the opportunity. Unapata hawaji, unaajiri mtu saa hii ana default at his first time kwa kazi, ana default very first time. Utamwajiri aje? Utamtrust aje?
Wow.
Tuseme umenunua gari za Isuzu maybe CXZ or FRR. Hiyo okay, hiyo ni gari iko na 10M huko. Sasa wewe unapatia mtu milioni 10 anaenda kuharibu huko, na unasikia amepaka ati gari ya kunywa sijui ya kunywa kikombe ya black 70 bob.
Wewe una compare 70 bob na 10 million. Kwani wewe ni nani?
Okay.
These guys, they need to wake up. They need to wake up. Waambiwe ukweli, let them face the bitter truth.
Iko shida.
Shida ni kubwa, shida ni kubwa, shida ni kubwa. Mimi nikienda pale, nienda hapo, nataka nifike hapo Kilimani kidogo na pale napitia Steak House. Ai, naona hapana, siwezi, let me grab a drink, lakini si pombe, a soft drink. Juu najua what nimeenda kufanya, nimeenda kutafuta pesa.
Okay.
Yeah, niliona Maina akiulizwa juzi, okay, uko na pesa ya kukusaidia, ukiacha kazi unaweza hiyo pesa uko nayo, you have, alisema ako na pesa more than enough. It was that what Maina you said.
Yeah.
So sasa huyu ukimuuliza ako na nini? Apatwe na emergency saa hii, ashikwe na alcohol blow hapa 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 fig tree, apate alcohol blow hapo. Ndari nginya ngiri ikũmi angehe mũthigari, atapigia mamake simu.
Thank you.
Shinda hapa anasema ati anaamka, Jafeth ataamka kitu gani? Ai, kita so anyorosha.
Asante. Yeah. What's going on? Hello.
Maina.
Good morning.
King'ang'i.
Niko sio
Sasa Maina, hii watoto wa Cerelac
Eh. Eh.
ni kama hizo Cerelac walikuwa wanakula,
Eh.
kwa sababu tabia yao hiyo kushinda kisema ati anaamka amechoka ni kwa sababu hataki kufanya kazi.
Eh.
Sam, watu unajua kuna mafosi, unajua watu wa 75, 76, 77, 78, 79 hawawezi ongea.
Eh.
Hao ni watu wanapandanga mangano, mahindi, maharagwe na huko na kuna siku utasikia amepiga kelele.
Yeah.
Washaji establish na huko, mtu yuko na boma yake, bibi, watoto ni wakubwa, so yeye ametulia tu na huko, lakini wacha kuja hapa watu wa 35 hapo huko ndio unaona mafosi wengine huko ni mademo washinda wakiwafuata. Unakuta mtu yes alikula Cerelac, lakini ana hiyo nguvu, nguvu iliisha.
Yeah.
Hata vile huyu amesema ni pombe, yes, pombe nakosa kukula vizuri. Sisi Maina, wakati tulikuwa watoto wadogo, mama yako anakupikia hapo mandizi na masi, anakupatia na mkono kwa mdomo, kula. Ukishindwa kaa na unatolewa huko nje, enda ukarukaruke huko bila diaper.
Yeah.
Unapigwa baridi huko, unakimbia kimbia kila mahali, kanashinda kana chapa chapa tu miguu pa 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 pa. Sasa unafukuzana mambuzi, unafukuzana mambuzi huko na mang'ombe,
Eh, eh.
kwa sababu siku yetu hakukuwa diapers, ni napkin, na napkin ilikuwa wakati mnaenda safari. Hii wakati mwingine ushinde bila nguo, shauri yako. Hawa watu walifungwa diapers na napkin, sasa wanakuja wanasema, tunasikia tumechoka mtu ai.
That's true.
Hebu look at wale walizaliwa from 75 kuja hivi chini, they've already established themselves. People have businesses, land wamejenga. Wengine kazi yao tu ni hizo mambo mengine ujinga ujinga hapa. Hata ukisukumwa vile umesema kama karagita. Ona gikuru kiuha, ile guruma.
Haiwezi.
Ni kama imeingiza baridi. Unaona gari ya diesel ikiingiza baridi vile na behavingi. That is them.
Okay. Thank you very much.
Yes.
Asante. Guy. Ni nini leo? Mnaingilia hawa jamaa?
Ushaona hiyo engine ya Lister engine ikiwasha? Unaona katangoka kwa ai, ai. Ushaona ka engine kakitingika hivi kwa hapo bonnet, unaona ama katangoka kaanguke huko chini kwa na ni kustart unaanza.
Oh my God. Have the final one. Nieba. Joe David, I think you're in this age bracket. You're saying women don't even know what they want. One minute it's energy, the next is money, the next is attention. We cannot live to impress them when they do very little in return. Wow. There's an issue. We need to actually address it. Otherwise, we're going to have a national problem. Hello.
Hey, good morning, Maina.
Good morning to you.
How are you?
I'm fine, thank you, sir.
Ah, bado ni mapema. Nyi mujenge nchi sitapaka rangi. Have a good day, Maina.
Hold on. Are you still in bed?
Ai, Maina, tuamke tufanye nini?
How old are you?
28.
What are you still doing in bed at this time of the morning?
28.
Maina, tutapata wapi kazi? Tuamke tufanye nini?
Well, kazi haitakupata kwa nyumba.
Ah, okay, tutapata wapi kazi, Maina?
But then how do you stay in bed at this time of the morning and then say hakuna kazi?
Sasa Maina, utatoka uende ufanye nini? Mjengo hata imejaa saa hii,
So utalala mpaka saa ngapi?
hakuna kaki. Ah, njaa ndio itaniamsha niende ni
Njaa.
Sawa, we la la la, jiekelee kidogo.
na unitafutie kazi hapo Maina, hata kama ni ya kufagia.
Sawa. Jiekelee kidogo.
Good day, Maina.
Hello.
Good morning. Unaongea na Fahad kutoka Runda.
Uh-huh.
Hii wanawake wanalia kijana date from 34, from 45 to 35. Maina mwenyewe alisema ukipita Karura sijui ndo Ruaka, unafikiria wamefungua mashini ya kinyozi.
Hey.
Wanamchapa hizo mashini mpaka imechoka. Sasa kijana 35 atapata wapi nguvu ya mashini?
So let me ask you, how old are you?
I'm 35 also.
Are you dating?
Yes, I'm dating and I have like two wives. I have two wives.
Two wives or girlfriends?
Wives, I'm married. I have wives.
To two women?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yes.
Ebu give some advice to your age mates. What advice would you give your age mates?
They should just work hard and wasave.
Yeah.
Waache mambo yao wasichana. Hao wasichana tu karibu pesa bure. Unaona?
Yeah.
Yeah. So if they can work and forget about these ladies, because our ladies wanataka tu pesa, nothing else. Mtu wako over sijui how old. Lakini sasa yeye ameharibu maisha yake na starehe, vitu mingi.
Are you dating an age mate? Are you married to your age mate?
No, my first wife ako na around 40. Mwenye nimezaa naye watoto wawili ako na 40.
And you've got your first wife is 40, the second one is?
The second one I think is 39 or I think even high is 39.
They are both older than you.
Yeah.
Hey. Hey, so watu wafanye kazi kwa bidii.
So, watu wafanye kazi kwa bidii na wasave na waache mambo mingi ati kuendaenda sijui kuonaona hizi vitu siku hizi zinawekwa na madawa, zinafura na madawa. Unajua siku hizi wanatumia madawa hawa wanawake wengi.
Asante.
So hiyo ndo point yangu, naweza advise maboys kama mimi wafanye tu kazi, waache mambo mingi.
Thank you.